Kristo libarikiwe. Ninamshukuru Mungu tena atupaye nafasi kila wakati ili kwamba tuweze kushare maneno ya Mungu na kushare habari njema za ufalme wake, kwa sababu ndani ya neno la Mungu ndimo tunapata mashauri, tunapata maongozi, tunapata maelekezo, tunapata maonyo, makemeo na kila kitu ndani ya neno la Mungu. Ukizingatia dunia hii imejaa uharibifu wa kutosha. Na ninakwenda kushare na wewe ujumbe huu ambao unaitwa Pima Ushauri. Pima Ushauri. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12, tunakwenda kusoma ule mstari wa 6 mpaka wa 14. Mfalme Rehoboamu akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Sulemani baba yake alipokuwa hai. Akasema, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa? Wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Akawaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu watu hawa waliosema nami wakinena, utufanyie jepesi kongwa lile alilotutwika baba yako? Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, uwaambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Uwaambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa zito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge. Basi Yeroboamu na watu wote wakamfikia Rehoboamu siku ya tatu kama mfalme alivyoamuru akisema, mnirudie siku ya tatu. Mfalme akawajibu watu wale kwa ukali, akaliacha shauri lile wazee walilompa. Akawaambia kama vile walivyomshauri vijana, akasema, baba yangu alilifanya zito kongwa lenu, bali mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge. Unaona, hapa tunaangalia, tunajifunza ujumbe huu kwamba pima ushauri. Ushauri au mtu kushauriwa ni jambo la kawaida katika ulimwengu wa wanadamu, kwa sababu inafikia hatua mtu ambapo anahitaji ushauri, kama huyu kijana ambaye tumemsoma hapa, kijana wa Sulemani, ambaye mfalme Sulemani alikuwa ni baba yake. Sasa huyu kijana Rehoboamu mwana wa Sulemani, baada ya kuwa baba yake ametawala katika taifa la Israeli, mfalme ambaye Mungu alimbariki, alimpa hekima, alimpa maarifa na ufahamu. Sasa wakati nafasi yake imekoma, kama tunavyojua, hakuna mtu ambaye amekuja kukalia kiti milele, wala hakuna mtu ambaye atakuwa kiongozi milele, wala hakuna mtu ambaye atang'ang'ania kwenye ofisi fulani milele, wala hakuna mtu ambaye atakuwa mkulima milele yote. Tunaona kwamba kila jambo lina mwanzo wake na lina mwisho wake. Mfalme Sulemani hatima ya maisha yake ikafikia mwisho, ikabidi sasa huyu mfalme Rehoboam. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utaona jinsi ambavyo Israeli wote walivyokwenda Shekemu ili waende, Israeli wote wakakusanyika, makabila yote waende wamfanye kuwa mfalme mahali pa baba yake Sulemani. Biblia inatueleza walipokuwa wamefika kule, wale wazee waliokuwa wakisimama mbele ya baba yake kwa ajili ya mashauri, kwa ajili ya kumshauri. Tunajifunza na kuangalia kwamba upime ushauri.
Jifunze kupima mashauri unayoshauriwa, kwa sababu si wote watakushauri ushauri mwema, lakini pia si wote watakushauri ushauri mbaya. Kwa hiyo inatakiwa umakini na kumsikiliza Mungu sana katika mashauri, kwa sababu unaweza ukalikataa shauri, kumbe likawa ni shauri jema ambalo Mungu amekusudia lina baraka ndani yake. Au unaweza ukaenda kwa pupa ukafuata shauri kumbe ambalo likawa ni la kukuangamiza. Kwa hiyo katika hayo yote jifunze kupima ushauri, kwamba je, huu ushauri unanisaidia? Je, huu ushauri unanifaidia kitu gani? Je, huu ushauri nikiufuata una manufaa gani ndani yake? Nini kitakacho nisaidia pale? Huyu mfalme, huyu kijana wa Sulemani Rehoboam, Biblia inasema kwamba walipokuwa wameenda kule ili wamfanye kuwa mfalme, Biblia inasema ya kwamba wakaja wale wazee wakasimama mbele yake, wale wazee ambao walikuwa wakimshauri baba yake Mfalme Sulemani, mfalme ambaye alifanikiwa sana, mfalme ambaye alikuwa na wingi wa mali. Kumbe chini yake tunagundua ya kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa pamoja naye, alikuwa na wazee ambao walikuwa wakimshauri. Biblia inatuambia hivi, wakati ule wazee wakasimama mbele yake wakamwambia Rehoboam mwana wa mfalme Sulemani kwamba utufanyie jepesi kongwa letu, utupunguzie utumwa kama baba yako alivyokuwa akitufanyia, basi tunaomba utupunguzie. Kwa ukitupunguzia huu utumwa, basi tutakutumikia wewe, tutaendelea kuwa watumwa wako, tutaendelea kuwa chini yako. Kwa hiyo amepata shauri la wazee ambalo wanamshauri ili aweze kufanikiwa. Kumbuka, kuna mtu anaweza akakushauri kumbe ana nia njema kabisa ili kwamba ufanikiwe wewe au akikutakia mafanikio. Lakini kuna mwingine anaweza akakupa ushauri, ushauri huo kumbe ukawa ni ushauri wa kukupoteza. Kwa hiyo point yangu kubwa, pima ushauri wako. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba huyu kijana huyu ameshauriwa na hawa wazee ambao walikuwa na uzoefu, wameishi na baba yake kwa muda mrefu. Kwa hiyo wamejifunza mengi, wameona mengi kwa baba yake Mfalme Sulemani. Wakamwambia, ukitufanyia jepesi kongwa, ukitupunguzia utumwa, basi sisi tutakutumikia. Yule kijana Rehoboam, Biblia inatuambia, akawaita tena alipotoka kwa hawa wazee, akaenda tena akawaita vijana ambao ilikuwa ni timu yake. Kwa sababu alikuwa ni mwana wa mfalme, moja kwa moja alikuwa na marafiki zake. Kuna watu waliokuwa chini yake, watu ambao walikuwa anacheza nao, pengine wengine walikuwa ni marafiki zake toka utoto mpaka wamefikia hapo sasa anakwenda kuutwaa ufalme. Biblia inasema ya kwamba akaenda kwa vijana. Kumbuka wote wanamshauri. Kumbuka anataka ushauri. Alipokuwa anataka huo ushauri, huyo mfalme huyu anautaka ufalme, amepewa ushauri na wazee, lakini analiacha lile ushauri la wale wazoefu, anakuja anataka shauri kwa vijana. Biblia inasema ya kwamba akawaambia, sikilizeni, wazee wamenishauri 1, 2, 3. Wamenishauri niwapunguzie kwenye ufalme wangu ambao nimeupokea. Wameomba niwapunguzie kongwa, niwapunguzie utumwa. Nyie vijana wenzangu, mnanishauri kitu gani? Mara nyingi watu wengi wanapotea kwenye mashauri. Wanapotea. Nikirejea nikinukuu binti moja, kuna mabinti walikuwa wawili mahala fulani wanapendana mno. Walipokuwa wanapendana wale mabinti, ikatokea kijana mmoja ambaye tu alikuwa na tajiri, ana maisha yake tu mazuri, anamcha Mungu vizuri, lakini akataka kuoa, ikabidi arejee kijijini. Wakati anarejea kijijini kule, akavaa nguo za kawaida sana. Leo shida unakuta mabinti wanaangalia kwa nje. Anaangalia huyu mtu je, ana gari? Anaangalia huyu mtu je, ana mshiko? Anaangalia huyu mtu je, muonekano wake, ana pesa? Wanasahau kwamba mtu mwingine anaweza akavaa tu nguo vya kawaida, lakini kumbe pesa anazo. Basi yule kijana akachukua tu nguo ambazo ni za kawaida sana. Akachukua tu na kanda mbili akavaa, akapanda gari akarudi kijijini. Alipofika akawakuta wale mabinti wawili wapendanao, marafiki wazuri mno. Alipowakuta wale marafiki, akafika akamchumbia mmoja. Alipomchumbia mmoja, siku hiyo hawakuwa pamoja. Alipomchumbia mmoja, basi akaondoka zake. Yule binti aliyechumbiwa akaenda kumshirikisha rafiki yake. Kumbuka, anakwenda kumshirikisha rafiki yake, hajaolewa kama yeye, ana shida kama yeye, anataka mchumba na yeye kama yeye, anataka na yeye aolewe kama yeye.
Akaenda akamwambia, sikia, kuna kijana mmoja hivi na hivi na hivi amekuja kunichumbia. Kumbe yule rafiki yake anayemwambia ameumia ndani ya moyo wake, amepata wivu, ameona kwamba huyu sasa anakwenda kuolewa, mimi ataniacha peke yangu. Akaanza kumshauri. Akamwambia, achana na huyu kijana. Kwanza huyu kijana humjui. Kwanza huyu kijana unaona alivyokuja amevaa. Yaani mtu anatoka mjini, ana maisha yako hivi. Angalia shati lake, angalia anavyoonekana, sura yake wala haieleweki. Yaani haiendiendi, haiko sawa hii sura. Akamjaza maneno, akamjaza maneno. Yule binti badala atulie mbele za Mungu, amuulize Mungu, au aende kwa mchungaji wake, au aende kwa mtu mzima kiroho, kiimani, aende atake ushauri, akaenda kutaka ushauri kwa binti ambaye ana shida kama yake. Ndio wengi hapo wanapotea mashauri kwa sababu ya kwenda kutafuta ushauri kwa mtu ambaye anahitaji, anajaribu, ana shida kama la kwako. Wengi wamepoteza bahati zao, wengi wamepoteza baraka zao kwa sababu ya marafiki na kwa sababu ya ushauri. Basi huyu binti alipomsikiliza rafiki yake yule, akatoka. Yule kijana anakuja kufuata majibu, anamwambia mimi sikutaki, sijui nini na nini. Akamjibu alivyojisikia. Maana mabinti leo unakuta kwamba anataka mwenye makochi, anataka mwenye sofa, anataka mwenye gari, anataka mwenye kila kitu. Hajui ya kwamba unaweza ukavipata hivyo vitu lakini vikakukosti ukaishi kwa machozi. Basi huyu binti alipomkataa yule kijana, yule kijana akawaza akasema, sasa kwa sababu amenikataa na hawa ni marafiki, ngoja nichumbie rafiki yake. Akageuza akamchumbia rafiki yake. Yule dada alipochumbiwa tu akakubali, akasema hey, mimi niko tayari. Aliposema niko tayari, huyu dada aliyechumbiwa wa kwanza akakaa, akashangaa tu mwenzake, urafiki unaanza kupungua. Siku mbili tatu, anasikia uchumba unatangazwa kanisani, kwamba unatangazwa uchumba wa rafiki yake pamoja na kijana yule yule mchumba wake ambaye yeye alimkataa. Yule binti alikasirika, aligomba, akaanza kumgombeza. Imekuwaje umenichukulia mchumba wangu? Sijui nini na nini kule. Lakini yule rafiki yake akamwambia, mjinga, wewe unataka mimi uniache nibaki niendelee kusota peke yangu. Akamwambia wajinga ndio wali wao. Nataka nikwambie yule kijana alifunga ndoa na yule ambaye hakuwa amempenda mara ya kwanza. Huyu akapoteza bahati yake kwa sababu ya nini? Ya ushauri au kwa sababu ya mashauri. Kuna mtu anaweza akakushauri kumbe ana wivu. Anaweza akakushauri kumbe hana upendo wa kweli ndani yako. Pima ushauri unaoshauriwa. Unaweza ukapoteza bahati, unaweza ukapoteza baraka zako, unaweza ukapoteza mpango wa Mungu juu ya maisha yako mwenyewe. Lazima uwe makini na ushauri unaoshauriwa. Sio kila ushauri utaukubali na sio kila ushauri utaukataa. Angalia huyu anayekushauri ni nani? Je, ana roho wa Mungu ndani yake? Je, ni mtu mzima ametulia? Je, hana hila ndani ya moyo wake? Je, yukoje? Maana kuna watu wengine hapa chini ya jua hawapendi watu wengine wafanikiwe. Kwa anatoa mashauri mabaya. Sasa basi, ikawa yule binti amepoteza mwanaume hivyo hivyo, mwenzake akafunga ndoa harusi, kumbe sasa siku ya harusi ndio yule kijana anashuka na magari, kumbe ni mtu tajiri, ana pesa, ana kila kitu. Mwenzake akaenda kula maisha mazuri, akaendelea kusota kijijini. Nini kilimzuia? Nini kilimfanya hivyo? Ni kwa sababu ya ushauri. Hakuwa makini kupima ushauri. Unaona, ushauri ni jambo la msingi sana na la kawaida katika maisha ya mwanadamu. Lakini ni muhimu sana kupima ushauri unaoshauriwa, kwa sababu sio wote walio wazuri, sio wote watakao kupenda, sio wote watakao kusaidia. Unaona, mwingine anaweza kukushauri ili uende udumbukie, anaweza kukushauri ili kwamba uende mahali ambapo hapapaswi. Kwa sababu hiyo tunatakiwa kujifunza sana kuchunguza kwa umakini ushauri ambao unaweza kukusaidia. Watu wengi leo wameharibikiwa kwa kufuata ushauri ambao wameshauriwa na mtu ambaye anamwamini sana, pengine ni rafiki yake, pengine ni shangazi yake, au pengine ni nani yake, haijalishi ni nani. Kwenye swala la ushauri haijalishi nani anayekushauri. Unaweza ukaenda ukawa umemwamini kiasi kikubwa, kumbe huyo unayemwamini sivyo alivyo. Anataka tu akupoteze. Unaona? Anataka tu uharibikiwe. Sasa tunamwona huyu kijana Rehoboamu aliyekwenda kutaka ushauri. Baada ya kuwa amekwenda kutafuta ushauri, wazee wakamshauri vizuri, wakimtakia mema. Hawakuwa na shida wala na hicho kiti. Wakamwambia, wewe mfalme Rehoboamu, tupunguzie kongwa, tupunguzie utumwa. Baba yako alilifanya zito kongwa juu yetu, Utumwa ulikuwa mzito, wewe tupunguzie. Kama endapo utatupunguzia, basi sisi tutakuwa watumishi wako, tutakutumikia, tutakuwa chini yako. Akamwambia haya, nendeni, siku ya tatu mnirudie. Badala aende kuomba, badala aende kutulia kutafakari, badala aende kwa watu walio na Mungu, waliotulia wenye hekima zao, yeye akakurupuka akaita vijana, akamwambia sasa ninyi hawa wazee kwanza wamepitwa na wakati. Wakati mwingine unakuta kama vijana hawataki ushauri wa wazee, hawataki ushauri wa wazazi wao. Anajua kwamba yeye amepitwa na wakati, ataona mzee wa miaka 47 atanishauri kitu gani? Yeye akaenda akatafuta timu ya vijana, marafiki zake wakamwambia, akawashirikisha, akawaambia angalieni hawa wazee wameniambia hivi, niwapunguzie utumwa, niwapunguzie kongwa. Wale vijana, timu ya vijana wakaenda wakamwambia, he, sikiliza tukushauri, achana na hawa wazee waliopitwa na wakati, achana na hawa wazee ambao walikuwa chini ya baba yako, na wewe umekuwa mfalme, umekuwa mtawala, inabidi na wewe uwe na timu yako ya vijana. Wewe bado ni kijana, huwezi ukafuata mambo ya kizee kizee hapa. Ngoja sasa tukupe ushauri. Sikiliza, uende wajibu wale watu waliokuja kwako wakitaka kupunguziwa utumwa. Uende waambie hivi, baba yangu aliwazidishia kongwa, mimi nitawazidishia mara mbili. Kama baba yangu aliwapiga kwa bakora, mimi nitawapiga kwa nge. Akawaambia, sikilizeni ninyi wazee, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Yaani ni kauli ya matusi. Kweli kidole cha mwisho cha mtu kinaweza kikawa kinene kuliko kiuno cha baba yake. Akapotea huyu kijana, akapoteza ufalme wa kutawala makabila yote 12. Akajikuta amebaki na makabila mawili peke yake. Hawa Israeli wengine wote wakamwasi, wakaenda kumtafuta Yeroboamu aliyekuwa amekimbilia katika nchi ya Misri. Ndio akaja wakamfanya kuwa mfalme ambaye alikuja akawapoteza kabisa. Na ili akate mawasiliano kabisa na Rehoboamu, huku Biblia inasema hakuwaruhusu hata waende kuabudu Yerusalemu. Akasimamisha ng'ombe, mwanzo wa ibada ya sanamu katika taifa la Israeli. Akasimamisha, akatengeneza ng'ombe wawili, sanamu za ng'ombe, watu wakaanza kuziabudu badala waende kuabudu Yerusalemu kwa Mungu wa Israeli. Kwa wana wa Israeli yale makabila 10 ndio ikawa mwanzo wake wa kupotea, yakapotea hivyo yakaishia zake mpaka hivi leo. Lakini tatizo ni nini? Ushauri. Akaliacha shauri lililo jema. Anamwambia, mwanipa ushauri gani? Utufanyie kongwa jepesi. Lakini yeye akasema yeye ataliongeza kongwa. Wewe fikiria, watu wamekuja wanaomba wapunguziwe uzito wa mzigo, wewe unasema nitawaongeza mara mbili. Matokeo yake ushauri ukawa umempoteza. Kwa hiyo angalia sana mama, ushauri unavyoshauriwa. Watu wengine wameshirikisha mambo yao, mambo ya familia zao, mambo ya ndoa zao kwa marafiki zao. Pengine na rafiki yake ni mwanamke na hajaolewa, anaenda kumpelekea ushauri wa ndoa yake. Matokeo yake anamshauri vibaya. Akimshauri vibaya, huyu mama mwisho anaachika. Akiachika, yule yule rafiki yake ndio anasogea pale. Kwa ni vitu ambavyo vinatendeka katika ulimwengu huu kwa sababu ya kupima ushauri. Vijana wanapotea. Anaenda kwa kijana mwenzake anamwambia, bwana, nimeona binti mahala fulani mcha Mungu, ametulia. Yaani yule binti kwa kweli ni binti ana sifa zote za kuolewa. Anaenda kumiminia, unanipa ushauri gani? Yule kijana hata mwenzake atamwambia achana na huyo binti hakufai. Wakisha kuachana tu pale anasema yeye kwa kweli, unaona kwanza hata macho yake, angalia hata miguu yake ni miembamba, angalia hata umbile lake, hata umbile lake sio hata namba 6, wala sio namba 9, wala sio namba 1, wala sio namba ngapi. Anamzungumzia mpaka kijana anakata tamaa. Akimwacha tu tayari yeye anakwenda kumchumbia. Anashangaa tu ameshamuoa yule yule ambaye mwenzake alimshauri kwamba. Pima ushauri wako. Wengi wameharibu maisha yao, wameharibu ndoa zao, wameharibu watoto wao, wameharibu watoto wa watu kwa sababu ya ushauri mbaya. Kwa nini uende kumshauri mtu ushauri mbaya? Kama huwezi kumshauri ushauri, afadhali ukaacha. Kwa hiyo tunaona huyu kijana ushauri ambao alishauriwa akapoteza ufalme, akapoteza akajikuta badala atawale makabila 12 akajikuta amebaki na watu na makabila mawili peke yake. Lakini nini? Ushauri. Wewe unashauriwa mangapi?
Una marafiki kiasi gani? Kuna watu leo wanawaamini marafiki kuliko kawaida. Wanawaamini marafiki hata kama ungetokea mwingine, hata angetokea mtumishi wa Mungu akamshauri, amwambie bwana, hapa hili jambo sio, anaondoka moja kwa moja anakimbia kwenda kwa rafiki yake. Anapokwenda kwa rafiki yake kutaka ushauri, yule rafiki yake anakwenda kumpoteza. Umemwamini rafiki kuliko kawaida. Watu wanaamini marafiki sivyo kwa kawaida. Wanawaamini wapenzi wao kuliko kawaida, mpaka anaharibu hata maisha yake, anaharibu ubinti wake, anaharibu ujana wake, anajikuta amezalishwa kabla ya wakati, kwa sababu anaamini ushauri kwamba bwana we, ukinihudumia tu kanipa haja ya moyo wangu, hakika nakwambia nitakuoa, yani nitakuwa pamoja na wewe. Akisha kupachika mzigo tu ndio mwenzako hana habari na wewe. Lakini kisa na mkasa ni nini? Ushauri. Wengi leo wanaharibikiwa kwa sababu ya marafiki. Sikiliza nikuelekeze rafiki mzuri. Rafiki mzuri ni Yesu. Rafiki mzuri, tafuta mcha Mungu ambaye ametulia. Ukisoma katika Zaburi sura ya 32 mstari ule wa 8, Biblia inasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Mshirikishe Mungu mambo yako yote. Mshirikishe Yesu kila jambo. Mshirikishe mambo yako yote. Yeye anasema nitakushauri jicho langu likikutazama. Yesu ni rafiki mwema, ni mshauri mzuri mno. Anasema atakushauri, sio tu kukushauri huku amekuachaliza, anatushauri huku jicho lake likiwa linamtazama. Huyu mfalme Rehoboam, mnaona kabisa mwanzo wa taifa la Israeli kugawanyika. Utaniambia kwamba kweli ilikuwa ni mpango wa Mungu, sawa, lakini mpango wa Mungu ilipaswa atulie, aombe. Angeomba Mungu akatulia, Mungu angeendelea kuyaunganisha yale makabila, angeendelea kuunganisha wale watu, wangekaa wakawa kitu kimoja. Pengine unaweza kuniambia mtumishi wa Mungu, huu ulikuwa ni unabii. Sawa, ni unabii. Kwani wapi unabii tunatakiwa kuutimiza kwa mabaya? Sisi kwa sehemu yetu tutende mema, yaliyo nje ya uwezo wetu Mungu anajua. Sasa ushauri leo watu wameshauri, anajua kabisa kwamba anamshauri huyu mtu anampoteza, anamshauri huyu mtu. Dada mmoja ambaye mama yake alikuwa ni mkali, hashikiki, alikuwa ni mkali huyu mama, hana urafiki na watoto wake, hana urafiki na mabinti, hana nini. Basi hajamfundisha binti yake kwamba kuna hatua ambazo mwanamke anatakiwa azipitie anapotoka katika ile rika la utoto, apitie hatua kwa hatua kwa hatua. Huyu mama alikuwa ni mkali, ni mbogo. Mama, usiwe mkali sana kwa watoto wako. Tafuta kujenga nao urafiki, tafuta kufanya mapenzi nao, tafuta kuwavuta karibu ili wakushirikisha mambo yao, kwa sababu wewe ninajua huwezi ukawashauri watoto wako mambo mabaya. Lakini ukiwaachia jirani awashauri, pengine anaona wivu, pengine anaona watoto wako wametulia, wakwake wamemshinda, ataanza kuwashauri na wewe watoto wako ili waharibikiwe, halafu pembeni aanze kukucheka. Sikiliza, yule mama alivyokuwa mkali, yule mtoto binti akaendelea kukua, mwisho akafikia habari ya utu uzima ya mambo ya wanawake. Unanielewa ninavyozungumza hivyo? Sasa huyu mama, huyu binti, mama yake hajawahi mfundisha, hajawahi kumwambia, hajawahi kufanya chochote kile. Na akawaza ya kwamba mama yake ni mkali, ni mbogo, hawezi kumwambia lolote, ni kufoka, ni kukasirika. Yule binti akaondoka akaenda kwa jirani. Alipoenda kwa jirani, amefika pale kwa jirani, akaenda akamwambia mama, mimi nimeugua. Umeugua nini? Akamweleza. Yule mama kwa sababu na yeye alikuwa na chuki, alikuwa na hila, alikuwa na wivu na yule binti, anasema inakuwaje huyu mtoto wake ametulia, wa kwake hawajatulia. Akamwambia kwa kweli umeugua sana. Kwa kweli hili ni tatizo sana. Na kama kwa sababu hili ni tatizo sana, hebu msikiliza nikupe ushauri. Akaanza kumshauri akamwambia hivi, sasa chukua vitu fulani, namna ya kujistiri, namna ya kujihifadhi. Akamwelekeza, akamwelekeza, akamwelekeza. Alipomaliza kumwelekeza akamwambia sasa sikiliza, huo ugonjwa unaweza ukadumu nao kama siku 3 au siku 4, inategemea. Lakini siku ya mwisho ukisha kumaliza hesabu siku hivi. Akamtegeshea siku za yai kushuka za kushika ujauzito. Akamwambia siku hii hapa ikifika, nenda katafute mvulana.
Na unajua kabisa mabinti wanapokaa katika kile kipindi cha mhemko, wanakuwa katika kile kipindi cha kuchanua, wanapenda urafiki na watu wa jinsia tofauti, wanapenda kuchati na watu wa jinsia tofauti. Nafikiri hadi hizo mnanielewa, nazungumza unanielewa. Kwa hiyo sasa akamwambia tafuta kijana. Unapotafuta kijana uende ukamalizane naye mambo yote kule. Kijana wa mtoto wa watu hajui chochote, hajafanya chochote. Kweli alipomaliza kahesabu siku, kumbe ametegeshewa siku za yai kushuka, basi akaenda. Sasa vijana nao si wapo tu, wapo tu vijana walioharibikiwa, walio tayari kupachika watoto wa wengine mimba. Akampata wakafanya mambo yao. Walipomaliza kufanya mambo yao, basi binti akakaa akatulia, anasubiri mwezi unaofuata. Je, ataona au hataona? Mwezi uliofuata hakuona chochote. Yule binti akaenda kwa furaha kwa yule mama aliyemshauri. Yeye binti akajua ameshauriwa ushauri mzuri, kumbe ameshauriwa ushauri mbaya. Tayari kesha kamata mimba. Akaenda kwa yule dada, kaenda kwa yule mama, akafika anamwambia, ninakushukuru sana, nimekuja kukupongeza kwa sababu ya ushauri mzuri, kwa sababu mama yangu hana urafiki na mimi, mama yangu hawezi kunishauri, hawezi kunifundisha, hawezi kunielekeza chochote. Yaani mama fulani, ninakushukuru mno. Binti amefurahi. Yule mama akamwambia, hey, yaani hilo tatizo anamuuliza mara mbili mbili, ina maana huu ugonjwa hautajirudia, hautajirudia, hautarudi tena, yaani hautarudi, hapo ndio umekomesha. Yule binti akajua kwamba amekomesha, kumbe kapata ujauzito. Anarudi anakaa miezi miwili mitatu, anashangaa mtoto mara atapike, mara kichwa, mara sijui ameenda, amepanda, ameshuka na nini. Ndio mama wa watu anaanza ukali, he, umekuwaje? Lione li malaya hili, wewe umeshika mimba, sijui umefanya vitu gani. Kwenda kupima hospitalini, mtoto anakutwa na mimba. Yule mama akazidisha ukali. Yule mtoto akamvulia uvivu, akamwambia mama, kaa hapo, sikiliza, wewe ndio umenisababishia haya yote kwa sababu huna urafiki na mimi. Akamwambia, tazama mama, niliona mambo 1 2 3, kwa sababu wewe haunifiki karibu, wewe hujawahi kunifundisha, hujawahi kunielekeza, lakini yule mwanamke jirani yule ndio ambaye alikuwa akinivuta karibu, ananielekeza vizuri. Nikaenda nikataka ushauri, akaniambia jinsi ya kujisitiri, maana nilikuwa sijui. Baadaye nilipomaliza akaniambia nihesabu siku hizi, halafu nitafute mvulana nitibu ugonjwa ili tatizo hilo lisinitokee tena. Akasema, mama, wewe ndio umesababisha. Yule mwanamke alianza kulia, anaanza kumwomba msamaha mtoto wake, lakini too late, wenzetu wanasema. Yaani wanakuta kwamba tayari ameshachelewa. Matokeo yake yule binti akazaa nyumbani kwa sababu ya nini? Ya ushauri. Kwa hiyo pima ushauri. Sasa mshauri mzuri ni Yesu. Mshauri mzuri, nenda kwa mtumishi wa Mungu aliye na Mungu. Usiende tu sikia mtu utampaparikia. Usimwamini rafiki kupita kiasi. Yule binti alipoteza mme kwa sababu ya kumwamini rafiki. Anaenda kumshirikisha mambo yake. Wewe unaenda kumshirikisha mambo yako, binti hajaolewa, ana shida ya kuolewa kama ya kwako, una akili timamu. Unakwenda kumshirikisha kijana hajaoa mambo kwamba umeona binti mzuri mahala fulani, kama sio kwamba unamuonyesha kwamba bwana, nenda na wewe pale ukajaribu bahati yako. Unaona? Kwa hiyo sasa unajikuta kwamba unamshirikisha mtu, unachati na mtu ana shida kama zako. Usimwamini rafiki kupita kiasi. Yupo rafiki wa kumwamini kupita wote, anaitwa Yesu Kristo. Ndiye huyo anasema kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likiwa likikutazama. Yesu anatushauri jicho lake likitutazama. Kwa hiyo zingatia ushauri, ushauri ambao ni mzuri, lakini upime, uweke kwenye mzani. Watu wamepata shida, wamepata changamoto, anakimbia, anakwenda kutafuta ushauri, badala ya kusuluhisha tatizo anakwenda kuongeza tatizo lingine. Ina faida gani basi kwenda kuongeza tatizo lingine? Kuwa mtulivu, mshirikishe Mungu, msikilize Roho Mtakatifu akushauri vizuri. Tafuta washauri ambao unaona kabisa kwamba hawa watu wana ushuhuda mzuri. Huyu mtu hata akikushauri ni kweli. Sasa wengi wameshauriwa, wameharibikiwa. Watu wengi unakuta kwamba anaharibikiwa kwa sababu ya ushauri aliyoshauriwa. Ninataka nikwambie, pima ushauri unaoshauriwa. Haijalishi ni nani, haijalishi ni rafiki wa karibu, haijalishi ni nani anayekushauri. Anaweza kuwa ana hila ndani yake, wewe usielewe. Hususani kwenye mambo ambayo unakuta na yeye hana, hususani kwenye mambo ya kuoa na kuolewa, hususani kwenye mambo ya mafanikio. Unakwenda kumshauri. Unakwenda kwa mtu, umesikia nafasi ya kazi, badala uende ukaapply kwanza, Unakimbia kwenda kutaka ushauri. Bwana, kuna nafasi za kazi, unanishaurije? Niende au niache? Jamani, nimechumbiwa, unanishaurije? Nikubali au nikatae? Acha kupoteza baraka zako kwa sababu ya ushauri mbovu. Hebu nisome andiko la mwisho pale, halafu tuweze kuomba Mungu. Katika Isaya sura ile ya 9, kitabu cha Isaya sura ile ya 9 na ule mstari wa 6, Biblia inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Yesu anaitwa mshauri wa ajabu. Yeye akikushauri hawezi kukushauri katika njia za kukupoteza. Leo hii watu unakuta kwamba yuko ndani ya kanisa, haamini hata mtumishi wa Mungu, hamwamini hata mchungaji wake, hamwamini hata mama mchungaji wake, anamwamini rafiki. Yaani chochote utakachomshauri au kumwambia, yani wakati unaongea moyo unalipuka tu, ngoja nimalize nikamshirikisha rafiki yangu, nisikie anasema nini. Usiwaamini marafiki kupita kiasi. Wengi wamepata madhara kwa sababu ya marafiki. Wengi wamepoteza baraka zao na maisha yao kwa sababu ya marafiki. Mpendwa, nataka nikueleze, pima ushauri. Mshauri mkuu Yesu Kristo anasema kwa ajili yetu mtoto alizaliwa, amekuja, tumepewa mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kiutawala, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Yesu ni mshauri wa ajabu. Akikushauri huwezi kupotea, akikushauri huwezi kupoteza, akikushauri inatendeka. Hebu pima ushauri. Rafiki yako shuleni amekushauri nini? Umeshauriwa kitu gani kwa habari ya masomo yako? Mwingine anakuona una akili vizuri darasani, anaanza kukushauri, bwana, wakati wa darasa twende tukale maembe, wakati wa nini twende tukakae, na wewe unakubali. Kumbe lengo na makusudi anataka kutoe darasani kwa sababu ameshajiona kwamba yeye akili yake ni ndogo, masomo hawezi. Anataka na wewe akuharibie, wakati pengine wewe ungekuwa daktari wa kesho, au ungekuwa mwalimu wa kesho, au ungekuwa waziri wa kesho, au ungekuwa na cheo fulani ukaisaidia jamii, ukamtumikia Mungu kwa sababu ya akili ambayo Mungu amekupatia. Kwa sababu Mungu ametoa IQ kwa wanadamu, amewawekea akili nyingi wanadamu. Huwezi ukajua Mungu amekupangia nini. Sasa unakuta mwingine tu anakushauri ukimbie darasa la Kiingereza, anakushauri ukimbie hesabu, anakushauri uache kusoma, anakushauri vitu vingine. Labda binti huko darasa labda form 4 au form ngapi, anakushauri anasema sasa tuanze biashara. Mambo ya kusoma achana nayo. Usipotee kwa sababu ya ushauri mbaya. Pima ushauri. Angalia ushauri ulio mwema, fata. Ushauri ulio mbaya, achana nao. Lakini nakuelekeza wa kukushauri. Wa kukushauri wa kwanza ni Yesu. Omba, mshirikishe kwa ajili yetu. Tumepewa jina lake, anaitwa mshauri wa ajabu. Katika Zaburi tumeona atakushauri, atatushauri jicho lake likitutazama. Usije ukapoteza ufalme, ukapoteza bahati yako kama Rehoboam. Anawaambia wazee, anajibu jibu la kijeuri. Vijana wakati mwingine hawataki ushauri. Hata ungeanza kumshauri anataka kuoa, ukamshauri mwanangu, basi tuombe Mungu, mwanangu. Siku za leo vijana wanachumbia mpaka kwenye mtandao, wanachumbia mpaka kwenye internet. Hamjui anayekwenda kumchumbia, hamjui anayechati naye. Leo unakuta watu wanachati, yumo tu anachati, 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 anachati. Hebu nikumalizia na ushuhuda mmoja, halafu niende kuomba pamoja na wewe. Kulikuwa na dada mmoja mahali fulani. Alipokuwa yule dada akaanza kuchati kwenye mitandao. Leo watu wanachumbia kwenye mitandao, wanachumbiwa kwenye mtandao, watu hawajaonana. Ukimwambia ndio sayansi na teknolojia, ukimwambia ndio mambo ya kisasa, hamjui tabia zake, hamjui yule mwanaume kama ana mke, hamjui yule mwanamke kama ana mume. Ndio matokeo yake inakuwa ni madhara, watu wanakufa, wanapoteza maisha kwa sababu kumbe anacheza na mke wa mtu, kumbe anacheza na mume wa mtu, mwisho anatangaziwa hali ya hatari kwa sababu anachati. Sasa wakawa wanachati, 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 wanachumbiana. Yule kijana akaanza kumtumia pesa. Alikuwa anasoma chuo, anamtumia pesa, anamtumia pesa, anatuma pesa, binti anakula, anakula mema ya nchi. Siku mbili tatu wanamwona chuoni, binti vitu vya gharama, losheni za gharama za kila hali, anaendelea. Ikafika siku wa siku tena, hata simu hiyo naweza nikaitaja tu, ni hapo tu Mwanza. Haya, yule binti alikuwa anasoma Sauti, kuna chuo kikuu kinaitwa Sauti. Ikafika wakati yule mchumba wake wa kwenye mtandao, wa kwenye internet, Akamwambia sasa mimi ninakuja. Ninapokuja nimevaa nguo hivi na hivi na hivi. Akaangalia hoteli nzuri sana pale Mwanza inaitwa Malaika Hoteli. Basi alipoenda kwenye ile hoteli nzuri kabisa, akafika pale yule kijana akamwambia njoo, utanikuta nimekaa meza iko hivi, nimekaa mahala fulani, njoo. Alishamtumia pesa nyingi, nguo za thamani, vitu vya gharama vingi. Basi alipofika pale yule binti, kijana akakaa, ameagiza soda zake pale anakunywa. Binti akaondoka akauramba kama mnavyoelewa, anaondoka kwenda kumwona mchumba wake ambaye huwa anamuona kwenye internet. Alipofika pale akaangaza, akamwona yule aliyevaa shati kama lile, akaenda akamlaki, wakakumbatiana. Basi wakaanza kula mema ya nchi pale. Kaagiza vyakula, wamekula, wamekula, wamekula. Basi nafika jioni, binti anamwambia basi naomba mimi niende chuoni. Akamwambia hapana, leo utalala hapa hapa, maana lazima uvilipie ulivyokula. Waswahili wanasema kula na kulipa ndio mtindo wa kisasa. Alikuwa anaponda hela ya watu, hajui ni nani anayemtumia hizo pesa. Basi akamwambia leo ni mimi na wewe hapa. Binti hana ujanja, ikabidi abaki. Wameenda ndani mle, kama unavyoelewa. Kijana anaanza kutoa shati, kuanza kutoa shati, kuangalia upande wa kushoto, akakuta yule kijana yule hana minofu, yani ni mifupa, ni mbavu ziko nje nje, yani ni nusu kifua upande wa mwanadamu, huko hivi ni mifupa tu imepangana. Lakini wakati amevaa shati hakumuona. Binti anataka kukimbia, akimbia sasa aende wapi? Aende yule kijana anamwambia hakuna, mpaka lazima tufunge mkataba. Na kweli wakafunga mkataba wao wakamaliza. Wamemaliza, binti ni kilio, ni kulia, ni kuondoka, ni kulia, ni kufanyaje? Basi yule kijana akafanya yule kijana nusu mwanadamu, akamrudisha chuoni. Kufika chuoni, binti amechanganyikiwa, analia tu. Wakaita wazazi wake, wanamchukua wanampeleka kwenye hospitali ya Bugando. Wanafika tu, wako njiani pale, wako kwenye gari, yule binti akapotea kwenye gari mpaka leo. Lakini nini? Ushauri mbaya. Vijana jilindeni, mabinti jilindeni. Unachati na mtu usiyemjua, ukishauriwa unasema nina mchumba wangu kwenye mtandao, nina mchumba wangu kwenye internet, nina mchumba wangu sijui kwenye Facebook, nina mchumba wangu sijui kwenye wapi. Sawa, hakuna naye kuzuia, lakini sikiliza ushauri. Ni bora ukamfahamu ukamjua mpaka na tabia zake, itapendeza. Ujumbe wangu kwako, pima ushauri, maana ushauri mwingine utakuharibia, washauri wengine watakupoteza, lakini kuna washauri watakusaidia. Lakini kwanza, mshauri wa kwanza ni Yesu. Mshirikisha Mungu mambo yako, atakushauri jicho lake likikutazama, atakushauri yaliyo mema. Kwa hiyo pima ushauri. Wengi mmepewa ushauri, matokeo yake mkafikia hapo mlipo kwa sababu ya ushauri. Wengi wamepoteza kabisa. Maana ukifuata ushauri wa kimungu utafanikiwa, utakupelekea kuwa katika kusudi la Mungu. Lakini ukiacha ushauri wa kimungu, watu wengi leo wamepoteza mwelekeo sababu ya ushauri mbaya na mbovu. Yesu na yeye anashauri. Yesu akawashauri, tupeni jarife huku. Ukisoma Luka sura ya 5, wakapata wingi wa samaki, wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Ukikutana na ushauri mzuri, mambo yako yananyoka na utafanikiwa. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Nikutakie tu Mungu akujalie hekima na maarifa ya kujua. Angalia hata marafiki unaoshikamana nao. Hebu naomba hapo ulipo mimi nikuombee. Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya huyu ndugu ambaye amesikiliza ujumbe huu na kuupokea. Katika jina la Yesu Baba mshauri, katika jina la Yesu msaidie kuelewa ushauri mzuri, kuwa na marafiki wazuri ambao wanaweza kufuata ushauri wao. Lakini wasaidie mabinti wanaoshirikisha mabinti wenzao habari za kuolewa wakati na wenzako hawajaolewa. Wasaidie vijana wanashirikisha vijana wenzao mambo ya kuoa wakati yeye mwenyewe hajaoa. Matokeo yake wameharibikiwa. Mungu wasaidie wote. Msaidie yule mwanamke anayeshikana na urafiki na kabinti hakajaolewa, matokeo yake kanamshauri mambo mabaya mpaka anavunja ndoa. Baba, wasaidie watu wako wote uliowaumba kwa sura yako. Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru. Wabariki wote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Nikutakie utekelezaji mwema. Lakini pia fuatilia katika YouTube, Pale utaona Monica Mbaraka, subscribe pale, utakutana na mafundisho mengi kwa ushauri na maelekezo. Basi tuwasiliane kwa njia ya simu, kwa njia ya YouTube. Basi nitakuombea, tutashauriana vizuri. Mungu akubariki sana. Amen.